Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa kutojumuishwa kwa baadhi ya wachezaji wao kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinachotarajiwa kucheza mechi mbili za kuwania kufuzu AFCON 2023 ni jambo jema kwao. Machi 13, 2023, kocha mkuu wa Taifa Stars Adel Amrouche alitangaza orodha ya wachezaji 31 ambao wataingia kambini kwa ajili ya mchezo dhidi ya Uganda, huku baadhi ya nyota wa Simba wakiachwa. Ni Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Hawa ni mabeki wenye uhakika wa namba kikosi cha kwanza, hawapo katika orodha hiyo. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali amesema kuwa kuitwa kwa wachezaji Taifa Stars ni jambo kubwa, lakini kwa wale ambao wamebaki wataendelea na maandalizi ya mechi dhidi ya Horoya. Unaona kuna wachezaji wamebaki kambini ikiwa ni pamoja na Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Hili kwetu ni jambo zuri pia, kwani itawapa muda wa kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Horoya. Huu ni mchezo muhimu kwetu na wachezaji wanatambua tukipata ushindi hapa tunakwenda hatua ya robo finali, hivyo lazima kila mmoja ajitoe kweli kweli na mapambano yawe ni ya hali na mali. Katika hili mashabiki tuungane na tushirikiane kuwapa nguvu wachezaji, hasa kwa kushangilia na kujitokeza kwa wingi uwanja wa Mkapa. Ukijaa itapendeza sana. Machi 18 Simba wanatarajiwa kutupa kete yao dhidi ya Horoya kwenye mchezo wa kundi C, ambapo katika mchezo wao walipokuwa ugenini walitunguliwa bao 1-0. Kwenye msimamo Simba ina pointi 6, vinara ni Raja Casablanca wana pointi 12. Wapinzani wao Horoya wapo nafasi ya tatu na pointi 4, huku Vipers wakiwa na pointi 1 nafasi ya 4.